Kapteni wa Bafana Bafana ambaye amekuwa akiimbwa na kuhemwa hemwa sana hapa Tanzania na akihusishwa kujiunga na mabingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati. Mimi napenda kuwaita hivyo kwa sababu ni mabingwa mara nyingi wa CECAFA Kagame Cup.
Ala.
Japo wengine hawapendi, lakini basi mtumie chapa bora.
Ah,
Chapa bora ya michezo Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports Club wakihusishwa kumsajili Neo Maema.
sawa sawa.
Katika mchezo wa kwanza dhidi ya Algeria, kila mtu alizungumza vile ambavyo anafahamu kuhusu Neo Maema kwa performance ambayo ameionyesha.
Yeah.
Sawa, eh? Alitengeneza nafasi, nadhani ilikuwa moja tu katika mchezo, lakini nadhani pia alikuwa akicheza kwenye nafasi tofauti na mchezo jinsi ambavyo alicheza dhidi ya Guinea. Utatusaidia hapo.
Yeah.
Alifunga goli moja kwenye mchezo dhidi ya Guinea dakika ya 10.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Mm.
Alipokea pasi kwenye penalty box, aka composure kutosha, akatizama aliposimama golikipa, alafu unajua ile akaburuza kwa chini hivi kule.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Time hiyo inaitwa timed finish.
Inaitwa timed finish ya Neo Maema, eh?
Timed finish. Finish.
Basi akachukua mpira vizuri kwenye eneo la penalty box, composure inaitwa ile ya kutosha, akatulia.
Yeah. Mm.
Kapteni huyo Neo Maema.
Mm.
Alafu akatizama aliposimama golikipa, akauburuza ule mpira.
Mm. Kama Ekitike.
Kama Hugo Ekitike.
Kama Hugo Ekitike.
Akauburuza au kama goli ambalo lilifungwa na Austin Odhiambo ule wa Kenya, akauburuza pembeni kabisa.
Yes. Mm.
Tuambie kuhusu Neo Maema katika mchezo dhidi ya Guinea.
Mm. Left footer huyo, eh?
Naam, magician left foot.
Mm. Unajua ukiona left footer afu hajui mpira, huyo tapeli. Yani left footer, mguu wa kushoto, alafu mpira hajui, kaka huyo tapeli.
Hapa juu mpira. Sawa, kabla tuendelee, director tuonyeshe goli ambalo amefunga Neo Maema ili mtazamaji naye apate picha kile ambacho tunakizungumza, eh.
Yeah.
Naam, ilikuwa hivyo, second ball akapewa pasi nzuri akiwa na mabeki karibu wawili hivi kwenye penalty box, akauburuza mpira ukaenda kujaa kambani.
Yeah. Unaona jinsi alivyomhold yule beki.
Alivyomhold, yes, ndio kitu ambacho najaribu kuzungumza.
Rudisha tu nyuma kidogo tuone namna ambayo alivyomtuliza beki katika himaya, namna hiyo anaipokea pasi kwa kasi, beki kutulia.
Kidogo
Yani safi kabisa. Unaonyesha mchezaji wenye hadhi ya kimataifa lazima tuoneshe ubora katika umaliziaji. Aha, na ujue pia engo ya wewe unapenda kutumbukiza mpira, maana yake maamuzi yako ndio ambayo yatakufanya wewe uonekane kuwa bora.
Naam, huyo ndio Neo Maema bwana.
Yeah. Hii ndio mechi ambayo alicheza kama striker. Alikuwa ni double striker pamoja na mshambuliaji katika mfumo wa 4-4-2 bila shaka nadhani mchezo yao.
Naam.
Lakini mechi ya kwanza South Africa walianza na 4-2-3-1, yeye akianza kama left midfielder.
Katika mchezo dhidi ya Algeria huo.
Wide left midfielder, usije kuchanganya.
Katika mchezo dhidi ya Algeria.
Yeah. Kwenye 4-2-3-1 wale watu watatu wanaokaa pale nyuma ya striker mmoja wa mbele, wawili wapo pembeni wana act kama mawinga, lakini wanaitwa ni wide midfielder ama left and right midfielder. Kazi zao kubwa ni kutengeneza nafasi, kusaidia ulinzi, lakini pia kujaribu mashambulizi pale ambapo inapolazimika. Kwa hiyo jukumu la Neo Maema kwa asilimia kubwa ilikuwa ni kutengeneza nafasi katika huo upande wa kushoto katika mchezo uliopita.
Katika mchezo ule uliopita dhidi ya Algeria.
Hilo lilikuwa ndio jukumu lake kubwa zaidi, na aliweza kulifanya japokuwa mechi ilikuwa ni ngumu, lakini alitengeneza nafasi moja.
Naam.
Kwa hiyo unaweza kusema pia alitimiza jukumu lake kama mchezaji. Lakini ukiachana na kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kutimiza majukumu, ubora wake ni upi? Anaweza kadribble vizuri, mkokotaji mzuri sana wa mpira, mzuri sana katika kupigana zile pasi za 1-2 wakati timu inashambulia, ni mzuri wa kutengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake, ni mzuri wa kupiga mashuti nje ya 18 na ndani ya 18. Kwa maana yake unampata mchezaji huyu ni mchezaji ambaye anaweza akaifanya timu yako isiwe na shida katika swala la kutengeneza nafasi, anaweza akaifanya timu yako isiwe na wakati mgumu pale ambapo inapozidiwa kwenye matukio ya kiushambuliaji, kwa sababu anaweza kaongezeka kwenye namba za walinzi, au anaweza pia akakusaidia pale ambapo timu inapata wakati mgumu wa kufunga mabao ya open play ama mabao ya ndani ya 18, anaweza pia akasaidia katika mashuti ya nje ya 18. Kwa hiyo anaweza akatimiza majukumu ambayo kocha anampa, lakini pia anaweza akafanya vitu kulingana na ubora aliyokuwa nao yeye mwenyewe kama mchezaji binafsi. Tazama mchezo ambao tumeshuhudia bao lake hapa jini dhidi ya Guinea, anacheza kama striker na anapokea pasi kwa kasi akitokea nje ya 18.
Dhidi ya Guinea.
Yaani cha kwanza alichokitimiza, apokee pasi akiwa katika eneo sahihi. Alikuwa nje ya 18, anapewa pasi inaingia ndani ya 18, inabidi akimbie faster kwenda kufuata ule mpira. First touch yake yuko ndani ya box, Beki hana tena wakati wa kumzuia na anafunga bao zuri, ana time vizuri finishing yake, goalkeeper hawezi kufurukuta katika finishing ya namna hiyo. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye ukiachana na hizi kelele za kishabiki, kelele ambazo pengine watu wanazipiga kuwachanganya mashabiki wa Simba Sports Club ambao klabu yao inahusishwa naye, lakini itambulike ya kwamba hata sehemu anapotoka, hata nchi anayotoka, hii ni taifa ambalo linazalisha wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu, lakini linazalisha wachezaji ambao wana uwezo wa kuifanya timu yako, timu yoyote ambayo anaenda kucheza, wakapata faida kulingana na nafasi ambayo atakuwa anamfanya.
Aha, kwa hivyo katika mechi mbili hizi ambazo Neo Maema amecheza katika nafasi mbili tofauti na katika mifumo miwili tofauti pia na majukumu tofauti pia, na yote ameyatimiza vizuri.
Tofauti na majukumu ya na majukumu ni tofauti kabisa, na yote ametimiza vizuri kabisa.
Katika mchezo wa kwanza alicheza katika mfumo wa 4-2-3-1.
4-2-3-1 ambao huu akikaa katika ule upande wa kushoto pembeni, anatakiwa sana sana azingatie kubaki pale pale, yani asisogesogee sana ndani, ingawa huwa wanapewaga huo uhuru wakati mwingine, lakini atakaa very wide.
Naam. Very wide.
Akikaa kule wide, na yeye si mchezaji ambaye ni mzuri sana mguuni, lazima ata attract walinzi wawili mpaka watatu kwa wakati mmoja, mpira ukiwa umekuja kwake. Maana yake hao watu watatu wawili wanaokuja kwake wanaacha mapengo katika nafasi zao. Hizo nafasi zinatumika either na kiungo mshambuliaji ama striker kucheza katika hizo nafasi za katikati. Wakati yeye ametengeneza nafasi sio kwa kutoa pasi, ametengeneza nafasi kwa kutumia position aliyokuwepo uwanjani. Watu wajue hii tofauti. Kuna kutengeneza nafasi ya tunasema fursa za kupata mabao kwa position uliopo, kuna kutengeneza fursa za kupata mabao kwa kutoa pasi muhimu ama key passes. Hiyo tofauti iliyopo. Kwa hiyo akiwa katika left midfielder, wide left midfielder, maana yake position aliyopo ndio inawasaidia wenzake kuona hizo fursa za kwenda kupata mabao. Ndicho kitu ambacho kilipatikana, lakini yeye mwenyewe pia alitengeneza nafasi ya wenzake kufunga ambayo ni moja. Kwa maana yake alitimiza majukumu mawili kwa ubora mkubwa katika mechi moja. Alafu mechi iliyofuatia katika position tofauti na mfumo tofauti akafunga, acheza kama striker, akatimiza jukumu lake vizuri kabisa. Hizi ni mechi ambazo zina ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo mtu anapotajwa kutoka South Africa, si kutoka Misri, si kutoka wapi, isionekane kama anakuja Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo, kwa sababu hao hauwezi kuwapa majukumu. Yaani hao wanatimiza majukumu yao wao kwanza kabla ya kupewa majukumu. Lakini hawa wachezaji wetu ambao tunaona kila siku hapa, wachezaji ambao kwanza wanapaswa kuheshimiwa kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kumekuwa kuna, tunasema hii ni kasumba kwa wafuatiliaji wa mpira wa miguu hapa Tanzania, kutokuwa na heshima na mpira wa miguu, kutoheshimu timu, kutoheshimu wachezaji. Tumekuwa tukifanya conclusion kwa vitu vingi ambavyo havitakiwi kufanyiwa conclusion kabla hata mchezaji hajaonekana katika mfumo wa Simba, kwa sababu hadi hivi sasa hatujajua kama ni kweli confirmed anaingia ndani ya Simba, lakini pia akiingia Simba atatumika katika nafasi gani na katika mfumo aina gani. Hivyo ni vitu ambavyo vinapaswa kusubiriwa, mtu asifanye conclusion kabla hata mchezaji hajaonekana. Lakini katika hizi mechi mbili Neo Maema amedhihirisha kwamba katika majukumu tofauti na katika nafasi tofauti ubora wake ni ule ule.
Fupi. Sawa? Ikifanyika inaweza ikatokea.
Hiyo solution yako ndio unaambiwa kwamba haijafanya kazi.
Solution fupi. Yani ikitoka tangazo sasa hivi kuanzia leo mechi labda hizo bure. Kwa sababu juhudi ilifanyika ilikuwa hivi, ukiingia mechi ya saa 11 Taifa Stars inacheza saa 2, kiingilio chako cha saa 11 unaingia saa 2.
Ndio hicho hicho mpaka saa 2.
Sio, umeelewa? Lakini kwenye uchumi wa maisha ya mtu mwingine it's not about mpira peke yake. Na hizi mechi ziko siku ya kazi, kuna sababu za hivyo. Mtu kukaa saa 11 mpaka saa 4 usiku sehemu fulani ni ngumu, mwingine biashara zao ndio hizo jioni. Na ile ingekuwa kitu cha mara moja moja ni rahisi. Hata hizo mechi za Simba na Yanga unazosema haziwi kila siku usiku, ni mara chache sana kwa mwezi unaweza kukuta hamna, au mechi za kafu zikija mpaka kafu zinakaribia kumalizika, Simba na Yanga za usiku mara moja mara mbili. Kwa hiyo sio kama ni Simba kila siku akiwekewa mechi usiku wanakuja. Simba yenyewe hapa kuna muda KMC hapa hawajazi. Yanga hapa KMC hapa Mwenge hawajazi. Na ni uwanja ambao unachukua watu wachache. Kwa hiyo.